Kaunti ya Busia, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi na ubalozi wa Denmark nchini Kenya unatazamiwa kushirikiana katika kuboresha mji wa Busia. Na gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma alisema kuwa ushirikiano huo utasaidia katika uboreshaji wa biashara ya mpakani kati ya Kenya na Uganda na pia kuimarisha biashara katika miji ya mpakani ya Busia, Busia Uganda na maeneo ya mpaka ya Malaba. Alitaka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi UN-Habitat na ubalozi wa Denmark nchini Kenya kuharakisha mchakato huo ili uweze kusaidia katika uboreshaji wa miundombinu na makazi ya wakazi katika mikoa ya mpakani ya Busia na miji ya Malaba. Dhamira ya uthibitishaji wa vyombo hivyo viwili itasaidia katika mchakato wa kufahamisha miradi yote ambayo itatekelezwa kwa lengo kuu likiwalenga wanawake na vijana.
Infrastructural deficiencies, and because they share most of their amenities with their neighbors in Uganda, this puts too much pressure on the towns and their residents. The low attraction of investment in infrastructure has also impacted on other developmental needs. However, the county government has tried to do the basics, but resources have been a limiting factor.
That we're developing with UN-Habitat and representatives here from Busia, not only on the Kenyan side, but also colleagues and stakeholders from the Ugandan side. A project which will look into women and youth in informal trade, trying to formalize the informal traders. This is not a new concept for Denmark, but it's been accentualized with a new strategy from the Danish government, which has a very large emphasis on trade. This strategy was released in August.